Mpaka sasa tangia asubuhi pale mapokezi taarifa alikuwa anatupa, mpaka sasa tumefikia wagonjwa 102, ila bado wengine wanaendelea kujiandikisha. Kama tulivyokuwa tunaelezea pale mwanzoni, hii ni kambi kwa ajili ya upasuaji wa mgongo. Kwa hiyo kesi zinazokuja ni hizo. Wachache sana waliokuja ni wa kuumia. Wagonjwa wetu wengi sana waliokuja kliniki leo ni matatizo ya mgongo kuzorota ambayo yanawapata sana watu wenye umri mkubwa. Hao ndo wagonjwa wengi ambao tumewapata so far. Mbili especially Moi ambao ndo alikuwa anatoa haya matibabu, tunawashukuru kwa kuhudumia wagonjwa wa nyanda za juu kusini kwa muda, kwa kipindi kirefu na kwa umakini. Lakini kwa sasa hao wagonjwa tungependa tuwapunguzie mzigo, na wagonjwa tunawaongezea ule wito kwamba waendelee kuja kwa wingi hapa, kwani hizi huduma zinatolewa hapa kwetu. Kazi wa nyanda za juu kusini na hata nyanda zingine zote, kama mngependa kupewa huduma katika hospitali yetu ya kanda ya rufaa ya Mbeya, mnakaribishwa. Hizi huduma zipo na sio za upasuaji wa migongo tu, zipo zingine nyingi za ubingwa na bingwa bobezi ambazo unaweza ukazipata kuna hospitali nyingine yoyote.
Tatizo langu ni mgongo. Nilipokuja kupima hapa wakasema kwamba ni pingili imekatika. Kwa hiyo nina matumaini kufuatana na semina tulizopata kwa leo katika ukumbi. Kwa hiyo zimenitia moyo kwamba nitashughulikiwa. Nimejifunza namna ya kuchukua chombo kama kiko chini na namna ya kulala na namna mtu akiwa mzee. Kwa mfano mimi nina umri wa miaka 70. Kwa hiyo nimegundua vitu vingi sana kwamba ninatakiwa nilale kwenye godoro la namna gani, alafu na kwenye mto wa aina gani.
Nasumbuliwa na uti wa mgongo pamoja na kiuno. Tulishapata tiba maana tulianza kliniki toka mwezi uliopita. Kwa hiyo ndo tumekuja tena kwa ajili ya check up.
Nimekuja kupata huduma hapa, nasumbuliwa na mgongo na tumbo. Kwa hiyo hapa nasubiria vipimo vya awali tayari, kwa hiyo nasubiria kwa daktari mkuu, daktari wa mifupa. Nategemea kupata huduma nzuri.